During these 46 years after the revolution, Iran made a lot of achievement and progress. For example, in the medicine field, 90% of the medicine we Iranian use, it is produced inside the country. Or, for example, during the coronavirus, we Iranian, majority of Iranians, including myself, we use the Iranian vaccine. And if you Google nowadays, you can see the efficiency of this vaccine. It is even higher than some other vaccine. It means whenever we have some problems, it is good we deal with other countries. But the most important things, you should believe yourself. You should confidence on your ability and capability. And you know, the youth, they are the most power of any countries, including the Tanzania. So we should rely on the ability of our youth, our internal source, so we can overcome the challenges.
So can you urge the government to empower youth in different technologies uses so that they come up with solutions that can help the country?
You know, as I mentioned, in Iran, majority of the achievement in different fields of the science is achieved by the youth of the countries. I think we can learn a lot about this achievement. For example, whenever you want to use other or foreign expert, no problem, they can come and help you and assist you. But it is better beside them, they were some use, they be some use to help them. The Tanzania and all the country, all the government, they should empower the youth. They should rely on their youth. For example, whenever we ask assistance of other countries for producing some modern tech productions, it is not good if you just import the material and the production. It is better you import the technology and the science of these productions.
Kwa jina naitwa Mwalimu Musab Saidi Hatibu Winzi. Ni mzaliwa wa Kilwa.
Tazama kamera kule.
Ni mzaliwa wa Kilwa Masoko. Of course leo nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na Iran, lakini vile vile mahusiano yaliyopo kati ya Irani na Tanzania. Na mara ya kwanza kabisa tuliangalia michoro mbalimbali na majengo mbalimbali ambayo yanapatikana katika nchi ya Tanzania ambayo yalijengwa na kabila la Shirazi ambao kabila hili linapatikana katika nchi ya Irani. Lakini vile vile tumejifunza mambo mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vipo katika Irani kama vile madawa mbalimbali ambayo yanatumika kutibu magonjwa mbalimbali kama coronavirus na magonjwa mengine. Lakini vile vile tumeiona caves, baadhi ya tunasema mapango ambayo yapo ambayo ndani yake kuna maji, kuna vile vile kuna majengo mbalimbali ambayo yanaashiria maendeleo yaliyopo Irani. Hii inatufunza nini katika vijana wa Tanzania ukiachana na nini na imani? Kujifunza kwa watu wengine kwamba hawa watu hawa waliweza kufanya vitu gani ambavyo viliwapelekea wao kufika katika maendeleo namna hii, na sisi tuweze kufanya kitu gani ambacho baadaye itaweza kuleta maendeleo kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla.
Kwa mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Irani kwa sisi vijana, kwa mimi kama mimi nilichojifundisha leo katika mahusiano haya ya Irani na Tanzania, Irani inatuonyesha sisi kama vijana njia ambayo tunao uwezo wa kuja kutengeneza taifa letu likawa na maendeleo kama Irani, kwa sababu wanatuonyesha kwamba sio kila kitu unaweza ukategemea nje. Unao uwezo wa kujiendeleza wewe kama wewe na kufikia pale unapotaka kutumia nguvu zako. Leo wametuonyesha dawa wana produce wenyewe, wametuonyesha vitu mbalimbali, mashine wana produce wao kama wao. Sasa ni kwa nini na sisi Tanzania Vijana kama wa Kitanzania tusije tukajitahidi tukatengeneza taifa la baadaye ambalo litakuwa linatutegemea sisi. Tunajitengenezea bidhaa sisi kama sisi wa Tanzania, tunaenda hata kuuza tofauti na hapa, tunajipatia pato la Kitanzania tofauti na kutegemea tu madawa makubwa makubwa yanatoka nje, si ndio tunakuwa tunanunua. Ila tukikaa sisi kama sisi vijana tukajifunza, tukawa na views nyingi za mbele kuja kuisaidia Tanzania, nadhani tutafika mbali mbali zaidi kama Irani walivyofika.
Jina lako tena?
Jina langu naitwa Amiri Yusuf Omari, nimetokea Sumbawanga.
Majina anaitwa Yusufu Dimwishwa. Hakika leo nimeparticipate katika hii kind of the learning kuhusu mambo ya Irani, yaani jinsi gani Irani kama Irani wanavyojiendeleza wenyewe kama wenyewe, wanavyoproduce baadhi ya vitu katika nchi yao au katika sehemu zao mbalimbali. Kwa mfano leo tupata kuona kwamba kwa mfano ili hydroelectricity power kwamba sisi hapa katika Tanzania tuna baadhi ya tuna changamoto katika kuhusu umeme, lakini kule wenzetu kule wamejiendeleza zaidi au wamefanya uchunguzi zaidi na wakabidi kwamba matatizo yao ndio haya na akazidi kuwafanyia kazi. Lakini pia hiyo ya kwanza, lakini la pili nimejifunza kwamba Tanzania kama Tanzania tukiwa watu wenyewe tukae chini tujitafakari, tujitafakari sisi wenyewe jinsi gani vitu ambavyo tunaweza kuvizalisha sisi kama Tanzania. Sio kila siku ambayo, sio kila vitu ambavyo tutavipata lazima vitoke nje. Sisi wenyewe kama Tanzania pia tunaweza tukawa source ya vile vitu ambavyo vinaweza kukua na kufanya Tanzania ikue kiuchumi, kimaendeleo zaidi.
Asante.
Hapa najisikia vizuri. Mimi kama mimi au sisi kama sisi vijana ambacho tumejifunza, tumejua kwa kwamba hii baina ya Irani na Tanzania kulikuwa na mafungamano kuanzia muda sana, kuanzia hiyo karne ya 14. Na kingine ambacho nimejifunza, sisi kama sisi vijana tutafanya jinsi gani au inabidi tufanye jinsi gani tufikie maendeleo kama waliofikia watu wa Iran.
Jina lako?
Jina langu naitwa Ahmad Said, kutokea Ruvuma.
Asante sana.